Kwa maelfu ya miaka Injili imekuwa ni sehemu ya maisha mara baada ya Kristo kupaa. Lakini ni kwa namna gani Injili imesambaa kwa kipindi kifupi? Ukisoma vizuri kitabu cha Matendo utagundua namna ambavyo Roho Mtakatifu alishuka kwa wale wanafunzi wa Yesu na hatimaye Injili ikaanza kusambazwa. Hebu tutafakari kitu kimoja. Kwa namna ya pekee kabisa Injili imekuwa ikitanuka kwa namna ambavyo Mungu mwenyewe ametumia njia zake binafsi. Unaweza kuniuliza swali, ni kwa namna gani? Mara baada ya Roho Mtakatifu kushuka kwa wale wanafunzi, mara moja Injili ilianza kusambaa, kusambaa na kusambaa. Kuna maneno mengi ya kuelezea tukio hili la usambaaji wa Injili, lakini kadri maisha yetu yanavyozidi kukua ndivyo ambavyo Injili imeendelea kutawanyika kwa njia tofauti tofauti. Kwa sasa teknolojia imekuwa kubwa mno, lakini The Promised Land wakaona watumie namna ya ukuaji wa teknolojia kusambaza na kuhubiri Injili kwa wengine. Ndiyo maana wakaanzisha project rasmi kabisa inayoitwa Joto la Injili. Project hii itakusanya nyimbo, mahubiri pamoja na masomo mbalimbali ya kiafya pamoja na ndoa, kuwajenga watu katika msingi bora wa Injili. Bado Yesu anatuhitaji katika shamba lake, bado Yesu anahitaji tufanye kazi pamoja na yeye. Ndiyo maana The Promised Land wameamua kuleta project hii inayoitwa Joto la Injili kwa ajili ya wokovu wa watu. Tutagusa ndoa, tutagusa pia afya, lakini bila kusahau tutagusa roho za watu kama ambavyo ni mwito wa Yesu katika ulimwengu wa leo. Nikukaribishe sasa twende tukasikilize vitu mbalimbali ambavyo vimeandaliwa na timu ya The Promised Land. Kama nilivyokwisha kusema mwanzo, kuna nyimbo, mahubiri pamoja na masomo ya ndoa, lakini mwisho kabisa tutagusia afya na Bwana atatukuzwa, na Injili iliyoanzia katika kitabu cha Matendo itatugusa kwa pamoja kupitia programu ya Joto la Injili. Joto la Injili litasambaa kwa kila mtu kwa kupitia projekti hizi za The Promised Land. Niwakaribishe sasa tunapokwenda kutazama vitu ambavyo tumeandaliwa na Promised Land katika projekti moja ambayo nimekwisha kusema ina nyimbo, mahubiri, afya, lakini mwisho tutaona namna ambavyo Injili itawafikia watu wengine kwa kupitia programu hizi. Ombi langu kwako ni kushiriki mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili uweze kujionea mambo mbalimbali ambayo yameandaliwa na timu nzima ya The Promised Land. Asanteni sana, karibu tuungane kwa pamoja. Joto la Injili Season 1. Karibu sana.
Joto la Injili Season 1, karibu sana.
Joto la Injili Season 1, karibu sana.
Kila ninapoona miale ya jua asubuhi, jua linaponichoma mchana kutwa, navuta hewa toka kwako, nafanya kazi na jasho lanitiririka, ifikapo jioni napumzika tena, nasubiri siku nyingine.
Kila ninapoona miale ya jua asubuhi, jua linaponichoma
Mchana kutwa
navuta hewa toka kwako, nafanya kazi na jasho lanitiririka, ifikapo jioni
napumzika tena, nasubiri siku nyingine. Tunapoyaona hiyo ndipo twatambua, ndipo twaamini, hakuna wa kulinganishwa nawe, kweli wewe ni Mungu mkuu, hakuna wa kufananishwa nawe, kweli wewe ni Mungu mkuu. Tunapoyaona Ndipo twatambua, ndipo twaamini, hakuna wa kulinganishwa nawe. Kweli wewe ni Mungu mkuu, hakuna wa kufananishwa nawe. Kweli wewe ni Mungu mkuu.
Umetunyeshea mvua mashambani na mijini, unatupa afya bora, matajiri masikini, unatusikiliza bila kuchagua. Umetupa rehema, umetusamehe sote na kutusikiliza, e Bwana.
Umetunyeshea mvua mashambani na mijini, unatupa afya bora, matajiri masikini, unatusikiliza bila kuchagua. Umetupa rehema, unatusamehe sote na kutusikiliza, e Bwana.
Tunapoyaona hayo, ndipo twatambua, ndipo twaamini, hakuna wa kulinganishwa nawe. Kweli wewe ni Mungu mkuu, hakuna wa kufananishwa nawe. Kweli wewe ni Mungu mkuu.
Tunapoyaona hayo,
Ndipo twatambua, ndipo twaamini, hakuna wa kulinganishwa nawe. Kweli wewe ni Mungu mkuu, hakuna wa kufananishwa nawe. Kweli wewe ni Mungu mkuu, hakuna wa kulinganishwa nawe. Kweli wewe ni Mungu mkuu, hakuna wa kufananishwa nawe. Kweli wewe ni Mungu mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mfululizo mzuri wa vipindi vyetu vya Joto la Injili, leo nimebahatika kuwa na daktari na tutazungumzia agenda moja tu ya msongo. Msongo ni nini, tutapata kujua na ni kwa namna gani unaweza kuwapata watu. Na kwa bahati mbaya zaidi katika nchi yetu ya Tanzania kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na tatizo linaloelezea mambo mbalimbali yanayohusu msongo. Joto la Injili ambayo inaletwa kwenu na The Promised Land ina mkusanyiko wa vipindi mbalimbali, na katika mkusanyiko wa vipindi hivyo, moja kati ya vitu muhimu kabisa ambavyo vitazungumziwa katika vipindi hivi mfululizo vya Joto la Injili ni afya. Na kama nilivyokwisha kueleza mwanzo, niko na daktari Dr. Sospeter Kidaso. Yeye atatuelezea kiundani na atatueleza zaidi kuhusiana na msongo. Lakini kabla tuanze, ni tumwalike Roho Mtakatifu tuweze kuendelea. Tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umetuongoza, umetembea pamoja nasi katika siku nzima tunapokwenda kwa ajili ya kujadili swala la msongo wa mawazo. Tafadhali kuwa pamoja nasi ukatupambanue katika bongo zetu tupate kuelewa tatizo hili linasababishwa na nini, lakini katika kiroho jambo hili lina athari gani na nini dawa yake. Tunapokwenda kuanza sasa, kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Dr. Sospeter Kidaso, kwanza nikukaribishe.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Msongo wa mawazo, hii ina sound vipi? Hii kitu ina shida gani ama ni tatizo gani kitabibu?
Asante sana. Msongo, tunapozungumzia msongo wa mawazo ni mkusanyiko wa vitu vingi. Ni mkusanyiko wa vitu kadha ambavyo vinampata mtu maishani.
Okay.
Inawezekana ana changamoto kadha wa kadha katika maisha yake, inawezekana ni katika kazi anayofanya, inawezekana ni katika familia yake, lakini pia inawezekana katika hali yake ya kiuchumi. Hiyo katika mazingira yote yanayomzunguka yanaweza yakasababisha msongo wa mawazo.
Okay. Na kuna jina halisi la ugonjwa huu au tukiita tu msongo wa mawazo ni inaeleweka?
Kwa Kiswahili msongo wa mawazo ndio neno halisi linalotumika inayosababishwa na changamoto ambazo mtu anakutana nazo katika mzunguko wa maisha yake ya kila siku.
Okay.
Kitaalamu anaita depression.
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 Okay.
Lakini huo huo msongo ambao ndio depression anaopata mtu aidha katika kazi hizo kama tulivyozungumza. Inawezekana kazi yake ni ngumu.
Yes.
Ushirikiano wake huenda na wafanyakazi wenzake au na viongozi wake wa kazi, au hiyo kazi ina ugumu kutokana na mazingira yake, labda vitendea kazi, labda pia vitenda kazi hivyo, lakini pia mazingira ile kazi, watu wanaokutana nao wanaweza kumletea changamoto katika maisha.
Sawa sawa.
Anawaza kazi nitaifanikishaje, inapelekea anapata msongo wa mawazo. Ile kuwaza kupita kiasi, unawaza vitu ambavyo havina majawabu.
Okay, mpaka hapo tumefahamu msongo. Dokta, kuna namna ambayo mtu anaweza akaepuka ugonjwa huu wa msongo wa mawazo?
Namna ya kuepuka ni rahisi. Kwanza kabla sijaelezea kuepuka, lakini hebu nizungumzie labda kitu kimoja hapo katika hivyo vitu ambavyo mtu vinaweza vikampata.
Okay.
Mfano, tunapozungumza habari ya uchumi. Uchumi, inawezekana kazi anazozifanya huyo mtu ili apate msongo, inawezekana zile kazi zina ugumu.
Ndio, ndio.
Inawezekana ni mtaji wake, anafanya biashara lakini mtaji unaporomoka. Anajitahidi kadri anavyoweza, mtaji unazidi kuporomoka. Anaanza kuwaza nitafanyaje? Huende kawa labda amechukua mkopo, lakini huende kawa labda ni familia imemsaidia kupata ule mtaji. Sasa kadri anavyofanya kazi, mtaji wake haukui, unazidi kudidimia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anaanza kuwaza sasa kwamba hivi nitawezaje mtaji huu ni utunze uendelee kukua. Anakosa majibu, maana kila anachofanya ndio anazidi kupata hasara, anakata tamaa. Na akikata tamaa anakosa uwezo wa kuendelea kufanya ile kazi katika ufanisi. Inawezekana akawa anaifanya lakini hana morali ya kufanya ile kazi, anafanya kwa sababu tu anahitajika kuifanya ili siku ziende.
Okay.
Mwishoni hasara inakuwa kubwa, lakini na yeye anaishia katika ugonjwa.
Sawa sawa.
Na ugonjwa huo sasa, huo msongo unaweza ukaleta vidonda vya tumbo.
Ndio. Yaani madhara sasa ya msongo wa mawazo.
Inaweza kusababisha vidonda vya tumbo.
Sawa sawa.
Msongo umekaa muda mrefu, kisukari inapanda.
Okay.
Msongo wa mawazo amekuwa nao, shinikizo la juu la damu inapanda ambayo ni pressure.
Okay.
Msongo huo wa mawazo umekuwepo, anajikuta anashindwa kufanya sasa zile kazi za ufanisi. Hata anatamani kujificha na wale watu ambao wanahusiana nao kwa karibu, anasema hao watanionaje mimi, mtaji wangu umeshaporomoka, siwezi tena kuendelea. Anakimbia.
Sawa sawa.
Anakimbiaje? Anakuwa mtu wa kujifungia tu ndani, hataki kuonana na watu, anaogopa wanavyo, akipita watamsema au watamzungumza vina vile, anabaki ndani, anakuwa mtu wa kujitenga.
Okay, nilikuwa nakuja hapo. Kumekuwa na takwimu zisizo rasmi kwamba Inaonekana baadhi ya Watanzania wengi wana tatizo hili la msongo wa mawazo.
Ndio.
Na hili limetokea baada ya matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea hapa nchini Tanzania. Ulisikia kule Mwanza kuna mtu amemuua mke wake, na baadaye na yeye akajiua, lakini pia kuna matukio ya design hiyo yamekuwa mengi. Na uchunguzi ambao si rasmi unaonyesha pamoja na mambo mengi hayo kutajwa, lakini msongo wa mawazo ni sehemu ya inayochangia mambo ya kutokea. Sasa dokta, kwa mtazamo wako unafikiri ni tunawezaje kuepuka changamoto hii ya msongo wa mawazo?
Aha. Asante sana, nashukuru sana kwa swali hilo zuri. Ili tuepuke msongo wa mawazo, cha kwanza kabisa ni lazima kuwe na mahusiano mazuri.
Yes. Sawa sawa.
Yale mahusiano mazuri kati ya jamii, mahusiano mazuri pamoja na Mungu, inaleta utofauti mkubwa.
Sawa sawa.
Italeta ufanisi kwenye zile kazi anazofanya, lakini pia itampunguzia ile hamaki inayoweza kupelekea msongo ukawepo.
Sawa sawa.
Itampunguzia kiwango kikubwa. Kwa hiyo kinachohitajika pale ili aweze kufikia hiyo hali ni kuwa na utulivu, lakini kufanya vitu kwa mahusiano mazuri pamoja na ile jamii inayomzunguka.
Dokta, hapo hapo samahani, kama hutojali ni vizuri zaidi ungewaelewesha watazamaji wetu nitamtambuaje mtu ambaye ana msongo wa mawazo? Mimi nina rafiki yangu, tuko pamoja, tupo tu tunaishi, lakini nahitaji kujua kama ana msongo wa mawazo au la. Nitamtambuaje?
Aha. Hatua ya kwanza kabisa utamtambua kwa kutokujiamini.
Okay, kujiamini kunapungua.
Atakuwa kujiamini kunapungua. Atakuwa na hasira. Lakini atakuwa pamoja na hasira, atakuwa anafanya kazi kwa woga, zile kazi zake au kukutana na watu.
Oh yes.
Hiyo ndo dalili ambazo utamfahamu huyo mtu. Lakini pia atapunguza kula. Japo iko mara mbili, anaweza akapunguza kula au akaongeza sana kula.
Okay. Oh, kwa kuongeza pia kula ni tatizo linalotokana na msongo wa mawazo.
Ni tatizo. Ni tatizo kwa sababu kuna kemikali zilizoko kule mwilini zinazotengenezwa na mwili.
Okay.
Sasa kuna wengine baadhi yao hamu ya kula inaongezeka sana na uzito unaongezeka sana. Kwa hiyo atazalisha tena kitu kingine uzito unapoongezeka na kingine na kingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu vya namna hiyo, hamu ya kula inaweza ikaongezeka kupita kawaida au ikashuka kuliko kawaida. Inaposhuka sasa uzito utaanza kupungua. Atashindwa kufikiri.
Sawa sawa.
Atashindwa kuingia kwenye mijadala ya kikazi ili kutengeneza faida kwa biashara anayofanya.
Okay.
Kama ni kwenye ndoa, atakuwa mkali pale nyumbani. Inawezekana ni mama au ni baba au mtoto. Maana hata watoto pia anaweza akapata msongo.
Oh, sawa sawa.
Hata watoto anaweza akapata msongo.
Yaani tamani kuuliza swali hilo pia kwamba kama kuna umri wa Okay.
Hiyo inaweza ikatokea. Kwa hiyo kama ni nyumbani, mtaanza kuiona fulani amebadilika. Hakuwa hivi. Hii tabia mbona imeanza hatukuiona zamani? Kwa nini? Sasa hapo lazima hatua zichukuliwe kumuondoa kwenye hiyo hali.
Okay.
Lazima kabisa kuwe na utafiti ufanyike kwa wanandugu wachukue hatua. Aidha wampeleke hospitali, wakutane na washauri nasaha, wamfanyie ushauri ili kuweza kubaini kwanza tatizo lake, lakini pia kuishi nalo kwamba hili ni tatizo hivi, lakini linaweza likamalizika kutokana na mazingira haya ya kuishi.
Sawa sawa. Okay, sambamba na hilo, hospitali mtu wa msongo anasaidiwaje?
Aha, asante sana. Nashukuru sana mtangazaji. Hospitalini kitaalamu kwanza huwezi kuigundua hata ufanye vipimo vya maabara kiwango gani vya hali ya juu kiasi gani, huwezi kutambua aidha kwa damu au kwa njia ya mkojo au kinyesi au vyovyote, huwezi kutambua wala kugundua.
Okay. Okay.
Isipokuwa tu kadri anapokuja hapo utamgundua sasa jinsi majibu anayokujibu, muonekano anaonekana, anavyovaa, na namna hata anavyokutana na watu.
All right. Sawa sawa.
Mfano ameletwa pale hospitalini, wale waliozidiwa, unashangaa hataki kuonana na hataki kukaa kwenye watu wengi, anajitenga.
Okay.
Hilo utaligundua sasa kwamba huyu ana changamoto fulani. Sasa huyu tumsaidieje? Kwa sababu inaweza ikaenda mbali mpaka ule uwezo wake wa kufikiri unapungua.
Okay, okay.
Inaweza ikaenda mbali sana, na katika kwenda mbali itasababisha magonjwa kama yale niliyoyataja awali. Kwa Hiyo lazima hospitalini wamsikilize vizuri, wampatie ushauri na saha. Kwanza ndugu wafahamu, wamkubali, wamlete hospitali, wataalamu watakaokutana nao pia wakubali, wafanye urafiki naye ili aweze sasa kufunguka na kueleza bayana matatizo yanayomkabili.
Yes. Sawa sawa. Oh, wonderful. Asante sana dokta kwa maelezo mazuri. Kiroho tunamsaidiaje mtu wa msongo wa mawazo?
Asante sana. Tunajifunza juu ya Yesu, yeye ni kitulizo cha hayo yote.
Sawa sawa.
Na anapozungumza kwenye Mathayo 11:28 mpaka 30, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Na mizigo. Sawa sawa.
Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Okay. Kwangu ni mwepesi.
Kwa hiyo tukienda kwa Yesu tukaruhusu atawale maisha yetu, atasaidia kuondoa changamoto zote hizo ambazo zinaweza zikasababisha msongo katika maisha yetu.
Wow. Mpenzi mtazamaji, tumekuwa na wakati mzuri na Dr. Sospeter Kidaso, na moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo amekwisha kuelezea ni namna ambavyo kwanza utamtambua mtu mwenye tatizo la msongo, lakini kitu cha pili daktari ameelezea namna ya kumsaidia mtu huyu kitabibu, yani kwa mahospitalini, namna ambavyo wanafanya na jinsi ya kuwasaidia watu. Lakini pia dokta amegusa kiroho kwamba huyu mtu sasa anatakiwa kusaidiwa kiroho, na ni kwa namna gani na ni kwa njia gani mtu huyu anaweza kusaidika. Dokta, ningependa nikuulize swali.
Karibu.
Je, unatamani kuiambia nini jamii kulingana na tatizo hili la msongo?
Asante sana. Cha kwanza ni shauri jamii, tujitahidi sana kuweka mambo yetu kwa uwazi.
Okay.
Samahani nikurudisha nyuma, amezungumza lile swala la mtu aliyempiga risasi mke wake kisha naye akajiua.
Mke wake akajiua ya.
Kulikuwa na usiri hapo. Mwanamke huenda tulivyofuatilia tukagundua hakuwa mwazi kwa mume wake. Wakati mwingine anarudi nyumbani saa ambazo amechelewa. Akiulizwa na mume wake kwamba ulikuwa wapi, hana majibu ya kueleweka. Simu yake ikikaguliwa au mume wake akichukua, kuna vitu vimejificha hapo katikati. Mume wake anashindwa kuelewa. Sasa kwa nini alipigwa risasi? Mume wake alianza kuwaza kwamba mke wangu yuko wapi? Anafanya nini? Mbona haeleweki? Kuna nini? Kuna kitu kimejificha. Mume wake alianza kuwa na mashaka na wasiwasi. Sasa wasiwasi inaleta msongo na kuleta majibu ya haraka ambayo yataleta majuto baadaye.
Okay. Okay.
Sasa yeye aliona urahisi wake wa hayo majibu ni kumuua mke wake, lakini ajiue. Kwa cha msingi mimi nishauri jamii tuishi kwa kupendana na kwa uwazi zaidi, kila mtu ajue kwamba inawezekana ni rafiki yangu, inawezekana ni kaka yangu, inawezekana mume wangu, kuna vitu ambavyo tunashirikiana. Inawezekana mnashirikiana kibiashara, lakini inawezekana mnashirikiana kikazi.
Sawa sawa.
Viwe wazi, watu wafahamu, fulani afahamu. Kama huko mko kikundi cha watu wawili watatu mnafanya biashara, watu wajue, kila mtu ajue, kusiwe na kificho.
Kusiwe na kificho.
Italeta uhuru na uwazi, lakini italeta furaha miongoni mwa wale ambao wanafanya ile kazi. Kwa hiyo msongo utaondoka.
Sawa sawa. Okay. Shukrani zangu za dhati nizitoe kwa kikundi cha The Promised Land kwa kuandaa project hizi za Joto la Injili, na tulikuwa tupo na Daktari Sospeter Kidaso. Tutaendelea kuwa naye kwa sababu hii ni sehemu tu ya vipindi, mfululizo wa vipindi hivi, na kama nilivyokwisha kusema mwanzo, hii ni season 1. Hatujui nini kitatokea hapo baadaye, huenda kukawa na 2, 3, 4 na kadhalika, lakini tushukuru tu kwa kile ambacho tumekipata kwa mianzo hii, na ninaamini kwa wakati mwingine tutakuwa na mambo mengi na mazuri na makubwa zaidi kuliko haya. Dokta, una nini cha mwisho cha kuambia watazamaji wetu kabla hatujawaga?
Asante sana. Cha kuambia watazamaji ni hiki kwamba ili kuepuka haya yote katika swala zima la maisha ya kila siku, lazima tujifunze namna ya
Yes.
Namna ya kushirikiana, interaction, namna ya kuwa na mwingiliano katika jamii.
Okay.
Ule mwingiliano utasaidia sana kutambua watu wenye msongo. Tusiwatenge tunapogundua hao, lakini pia tusije tukafikiria kwa imani zingine za kishirikina au vinginevyo.
Sawa sawa.
Tuwakubali, tukae nao karibu, tuwapeleke kwenye huduma za afya, tutapewa ushauri namna kuishi na wale watu wenye msongo, lakini na namna ya kutatua matatizo yao kwa namna ya kujenga urafiki na ukaribu pamoja nao. Inawezekana umepata tatizo kubwa, lakini ukimtenga ndio umempoteza.
Sawa sawa.
Lakini uwe naye karibu kama rafiki, akikuzoea ataeleza matatizo yanayomzunguka ili na wewe utaona namna ya kuweza kuyatatua.
Daktari, nakushukuru sana.
Asante sana.
Basi unaweza kufunga kipindi kwa ombi.
Basi tufanye ombi tunapomaliza kipindi chetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa sababu ya kipindi hiki kizuri ambacho umetuwezesha kusikiliza na kutoa taarifa mbalimbali kwa maana ya elimu hii ya afya kwenye jamii. Tusaidie wale tuliosikia na wasikilizaji wote wakaifanyie kazi, lakini Yesu Kristo tunakuomba ukaingilie kati kwa maana ya kuleta uelewano katika jamii yetu ili kuepusha matatizo ya msongo, kwa sababu inapelekea familia nyingi zinabaki katika hali tete kwa sababu ya misongo. Mungu wetu uwe katikati yetu, tumekuomba tukiamini ya kwamba wewe unaweza yote, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Bwana, tumekuja na ndugu zetu na familia zetu kwako, tukiomba Roho Mtakatifu ajazwe katika mioyo yetu, maana bila Roho sisi hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo Roho Mtakatifu. Bwana, tumekuja na ndugu zetu na familia zetu kwako, tukiomba Roho Mtakatifu ajazwe katika mioyo yetu, maana bila Roho sisi hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo Roho Mtakatifu. Roho ni kiongozi na ni mwalimu, na utukumbusha tunayopaswa kutenda. Twafungua mioyo yetu, tujaze upendavyo Bwana. Kamwe hatuwezi kuelewa mambo mazuri ya Mungu anayotupa kutusaidia, pasipo huyo Roho hata safari ya kwenda mbinguni hatuwezi fika bila Roho. Hata safari ya kwenda mbinguni hatuwezi fika bila Roho. Kamwe hatuwezi kuelewa mambo mazuri ya Mungu anayotupa kutusaidia, pasipo huyo Roho hata safari Ya kwenda mbinguni hatuwezi fika bila Roho. Roho ni kiongozi na ni mwalimu, na hutukumbusha tunayopaswa kutenda. Twafungua mioyo yetu, tujaze upendavyo Bwana. Roho ni kiongozi na ni mwalimu, na hutukumbusha tunayopaswa kutenda. Twafungua mioyo yetu, tujaze upendavyo Bwana. Bwana, Bwana.
Katika mfululizo wa masomo yetu ya Joto la Injili, katika siku ya leo ninalo somo maalum sana kwa ajili yako mpendwa mtazamaji, ambalo litakuwa baraka kubwa sana katika maisha yako. Na kabla hatujaanza somo hilo, basi nikusihi mahali ulipo utulie tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa masaa haya. Asante kwa sababu tunaenda kulifungua neno lako. Tunaomba sana uwepo wako uwe pamoja nasi, na somo hili likawe baraka kwa kila mmoja wetu na likatoshe kutuandaa kwa uzima wa milele. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Katika siku ya leo, katika mfululizo wa masomo haya ya Joto la Injili, na kuletea somo linalosema mama yetu dunia ni mgonjwa sana. Mama yetu dunia ni mgonjwa sana. Ilikuwa ni tarehe mbaya sana kwa Rais Tito wa Yugoslavia wakati alipokuwa anaumwa sana. Kumbuka huyu ni rais. Madaktari walikuwa na jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba rais anapona kutoka katika ugonjwa huu mzito. Ingawa mguu wake mmoja ulikuwa tayari umeshakatwa na kwenda kaburini, lakini madaktari walifanya jitihada kubwa ili ikiwezekana kuokoa maisha ya rais. Wakati madaktari hao walipokuwa katika jitihada za kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya huyu rais, lakini kwa bahati mbaya sana rais alikata roho. Rais alikata roho. Wakati nilipokuwa na tafakari kisa hiki, nikawa napeleka mawazo yangu katika kitabu cha Isaya. Tutakuwa tunaangalia Biblia zetu kitabu cha Isaya sura ile ya 24. Isaya 24 fungu lile la 3 mpaka lile fungu la 6. Biblia inasema, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Hii ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia, na ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, na watu waliosalia wakawa wachache tu. Mpendwa mtazamaji, katika neno la Mungu ambalo tumelisoma katika jioni ya leo, katika siku ya leo, linaonyesha kwamba dunia hii inaomboleza, dunia hii inazimia, na yale ambayo yanaendelea kutokea katika dunia hii yanaonyesha kwamba dunia yetu hii haina matumaini tena. Matukio ambayo yanatokea katika dunia hii yanaonyesha kwamba dunia haina tumaini tena.
Nani ambaye atakomesha vita wakati silaha za kutisha zinaendelea kurushwa angani na vita viko kila mahali, na wanadamu wakiendelea kukata tamaa na kuchoka, na watu hawana tumaini tena kwamba nini ambacho kitatokea kesho kuhusu maisha yao. Watoto wetu wategemee nini kuhusu maisha tulionayo ikiwa dunia yetu inakabiliwa na vita? Ikiwa dunia yetu hii tulionayo, mpendwa mtazamaji, inakabiliwa na njaa, kuna uhaba mkubwa sana wa chakula. Unapoangalia idadi ya watu, unapoangalia chakula kilichopo, unagundua kwamba chakula ni kidogo. Watu wamekata tamaa kwa sababu hawana uhakika wa kesho. Kila mmoja ana mashaka, kila mmoja ana wasiwasi ya kwamba nini kitatokea kesho kuhusiana na maisha yake. Wako watu ambao ni wasomi, lakini nao pia wana hofu. Wako watu ambao hawajasoma, lakini bado wana hofu katika maisha yao. Je, nini ambacho kitaipata sayari hii dunia? Lakini je, nani ambaye atakomesha magonjwa, magonjwa ya kutisha, magonjwa ambayo yanashambulia watu leo, magonjwa kama HIV, magonjwa kama sukari, magonjwa kama presha. Leo hata unapoenda hospitali, unapogunduliwa kwamba unaumwa ugonjwa fulani, ni kumshukuru Mungu, lakini unaweza ukapimwa vipimo vitoe negative, usionekane kwamba vipimo vinaonyesha kwamba hauna ugonjwa, lakini kwa hakika unaumwa. Kwa hiyo hata tu kitendo cha daktari kukupima ugonjwa ukionekana, nikushukuru Mungu. Watu wengi leo wamechoka, watu wengi leo wamekata tamaa kwa sababu ya magonjwa, magonjwa yasiyotibika. Wengi katika vyumba vya madaktari wanakata tamaa pale ambapo daktari anamwambia ugonjwa huu hauna dawa, ugonjwa huu hautapona. Ni changamoto kubwa sana ambazo zinatukabili katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao tunakabiliwa na maisha magumu. Marafiki zangu, leo kila mmoja anahangaika na maisha, kila mmoja anahangaika apate wapi fedha, uchumi hauko vizuri. Kila mmoja anapohangaika na maisha, mambo ya kiuchumi hayako vizuri, fedha imekuwa ni changamoto, namna ya kuipata. Unapopata fedha, lakini unakuta kwamba matumizi yanakuwa ni makubwa, kwa sababu mahitaji ni makubwa, lakini fedha uliyoipata basi haitoshelezi. Marafiki zangu, masuala ya kiuchumi ni changamoto katika ulimwengu wa leo. Biblia yangu inasema kwamba dunia hii inaomboleza, inazimia. Wakuu wa dunia, pamoja na kwamba wakuu wa dunia wanakaa vikao vikubwa kwamba tufanye nini, itakuwaje kwa ajili ya changamoto ambazo zinaipata dunia hii, lakini marafiki zangu, ukweli wa mambo ni kwamba pamoja na wakuu kukaa vikao hivyo, lakini hakuna majibu sahihi. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji ya kwamba pale ambapo umechoka, pale ambapo kuna changamoto ambayo unaipitia, tumaini la pekee hauwezi ukalipata kwa mwanadamu. Tumaini la kweli utalipata kwa Yesu. Yesu ambaye amekufa Kalvari kwa ajili yako. Peke yake ndiye ambaye anaweza akakupatia tumaini. Yeye peke yake ndiye ambaye anaweza akawa faraja dhidi ya changamoto ambazo unapitia. Inawezekana unapitia changamoto za kifamilia. Umewalea vizuri watoto wako na ukitegemea kwamba watakuwa ni watoto wa maana na wazuri katika ulimwengu huu, lakini kile ambacho umekitegemea sicho kilichotokea, na mwisho umekuta watoto wako wamekuwa ni wakatili, watoto ambao wana mwelekeo, huenda wamekuwa ni watoto ambao wanakunywa pombe, watoto ambao wameiga tabia chafu, tabia mbaya za dunia hii, na jambo hilo linakuumiza sana, lakini inawezekana. Mpendwa mtazamaji, huenda unapitia changamoto katika ndoa. Ndoa haina amani, ndoa haina furaha. Biblia yangu inasema dunia itaanguka na haitainuka tena. Unajua ni kwa nini yote haya tunayapitia? Ni kwa sababu wanadamu wamemkataa Mungu, wamemkataa Mungu na sheria yake, wamemkataa Mungu na maelekezo yake, wakaona kwamba ni wajanja, wakaona kwamba wao ni watu wa maana sana, tukamsahau Mungu. Marafiki zangu, mpendwa mtazamaji, ikiwa unahitaji usalama katika maisha yako, katika ulimwengu wa leo na ulimwengu ule ujao, tumaini lako lipeleke kwa Yesu. Yesu katika kitabu kile cha Yohana Kitabu cha Mathayo sura ile ya 11, kitabu cha Mathayo sura ya 11 fungu la 28. Yesu anasema, njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Je, ni mzigo gani ambao unakulemea ndugu mtazamaji? Je, ni mzigo gani ambao unakulemea? Je, umekata tamaa kiasi gani kuhusu maisha haya? Je, ni changamoto za kifamilia? Je, ni changamoto za maisha haya? Je, ni hali ya uchumi? Je, ni hali ya kimasomo? Unasoma lakini mambo hayaendi vizuri. Kuna mahali umekata tamaa. Je, ni umri umefika wa kuolewa lakini haupati mchumba? Umekata tamaa, umechoka. Usiseme huyo atakayekuja ni yoyote ni huyo huyo. Hapana. Subiri ahadi ya Bwana. Bwana atakupatia mwanaume sahihi kwa wakati sahihi. Lakini inawezekana ni kijana umechoka na kukata tamaa kwa sababu umetafuta mchumba kwa muda mrefu. Mungu yupo, tuendelee kumtumainia. Je, una mzigo gani katika masaa haya ndugu mtazamaji? Inawezekana kuna dhambi fulani ambayo imekulemea kwa muda mrefu, na huenda umemwomba Mungu kwa muda, lakini mara unashangaa umerudia tena kuitenda dhambi ile. Umechoka na umekata tamaa. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Inawezekana mzigo wako ni ulevi. Je, umelemewa na ulevi kiasi gani mpaka majirani zako wanakuona ni kero kwa sababu unalewa? Katika kitabu cha Mithali 20 fungu la kwanza Biblia inasema, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa mambo hayo hana hekima. Umetamani kuacha ulevi, umetamani kuacha sigara, na umekuwa mtumwa kwa mambo hayo, lakini haifai tena. Je, tumaini lako liko wapi? Mwangalie Yesu. Inawezekana utumwa wako ni uzinzi. Kwa muda mrefu umekuwa mtu wa kufanya zinaa. Nataka nikuambie rafiki yangu, katika masaa haya mwangalie Yesu. Yeye ni tumaini la kweli. Yeye anahitaji umpelekee mzigo wako, naye atakupumzisha. Inawezekana mzigo wako ni usengenyaji. Unasengenya sana, unasengenya marafiki, unasengenya ndugu, na umekuwa mwiba katika jamii. Mwangalie Yesu, yeye atakupumzisha. Je, ni changamoto gani ambayo unapitia? Je, ni dhambi gani ambayo inakutesa katika maisha? Je, ni dhambi gani ambayo itasababisha usiokolewe? Kumbuka somo letu linasema mama yetu dunia ni mgonjwa sana. Marafiki zangu, katika mfululizo wa masomo haya nataka nikuambie ya kwamba Yesu peke yake atakuwa majibu kwa maswali yako. Haijalishi ya kwamba umekata tamaa kiasi gani, lakini endelea kufuatilia masomo haya. Takuwa naendelea kumleta Yesu ambaye ni faraja ya kweli, ambaye atakutua mzigo ulio nao na utabaki salama. Nakuletea neno la Mungu, Biblia, Biblia peke yake, ambayo itaenda kubadilisha maisha yako, itaenda kubadilisha mwelekeo wa tabia yako. Biblia na Biblia peke yake. Kitabu hiki kimebadilisha mamilioni ya watu waliokuwa na tabia mbaya chafu. Wakati mwingi serikali za dunia wametumia nguvu kubwa sana, lakini haikuwezekana. Lakini nimekuletea Yesu awe faraja katika maisha yako, akutue mzigo ulio nao, ubaki salama. Na mwisho, baada ya changamoto za dunia hii, lakini kwa pamoja tuandaliwe kwa ajili ya uzima ule wa milele. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa masaa haya, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelifunua katika maisha yetu. Msikilizaji ambaye amepata ujumbe huu, na ukawe baraka katika maisha yake. Na mwisho tuandaliwe kwa uzima wa milele katikati ya dunia iliyochoka na kukata tamaa. Baba wa mbinguni, tusaidie ili utupatie joto la kweli katika mfululizo wa masomo haya, joto la Injili. Na mwisho tuandaliwe kwa pamoja kwa uzima wa milele. Asante Yesu kwa sababu utatubariki wote, katika jina la Yesu, amen.
Sifa zako wastahili Jehova, heshima, sifa na utukufu vyote ni vyako Bwana. Asubuhi kunapokucha, jua nalo laanza kuchomoza, ndege wanaimba sifa zako, wastahili Jehova. Heshima, sifa na utukufu vyote ni vyako Bwana, wastahili kupewa heshima zote, wastahili wewe ni Mungu wetu, wastahili kupewa heshima zote, wastahili wewe ni Mungu wetu. Hatuna lugha rahisi ya kueleza kwa mambo makuu uliyotenda kwetu. Umetulinda, umetutunza, kweli wewe ni Mungu wetu. Hatuna lugha rahisi ya kueleza kwa mambo makuu uliyotenda kwetu. Umetulinda, umetutunza, kweli wewe ni Mungu wetu. Hatuna lugha rahisi ya kueleza kwa mambo makuu uliyotenda kwetu. Umetulinda, umetutunza, kweli wewe ni Mungu wetu. Wastahili kupewa heshima zote, wastahili wewe ni Mungu wetu, wastahili kupewa heshima zote, wastahili wewe ni Mungu wetu. Wastahili kupewa heshima zote, wastahili wewe ni Mungu wetu.
Nadhani tumejionea yale ambayo tumepaswa kuyaona. Tumebarikiwa vya kutosha, nyimbo zimeimbwa, masomo yametolewa. Dr. Kidaso, Sospeter Kidaso ametoa somo zuri sana la afya ambalo lilobariki watu. Eli Mvumo amehubiri kitu ambacho kipo katika uhalisia wa maisha yetu. Ninaamini tutaungana katika season 2 ya Joto la Injili ambayo pia itakuwa na mambo mengi huenda yaliyoboreshwa zaidi kuliko haya ambayo umekwisha kuyaona siku ya kwanza. Nikukaribishe mtazamaji kuwa pamoja nasi, na kama umebarikiwa zaidi, tunakuomba uache comment ambayo itaweza kutusaidia kurekebisha na kutengeneza mahali ambapo vitu havikwenda sawa katika season 1 hii ya Joto la Injili. Lakini pia kama utabarikiwa zaidi, unaweza kusubscribe channel yetu. Tutakapofanya chochote katika channel ya The Promised Land uweze kujionea. Tuna nyimbo mpya zinakuja, lakini pia tuna vitu mbalimbali vinakuja, lakini pia kuna season 2 ya Joto la Injili inakuja. Nani ajuae, nani atakuwepo, nini kitatokea? Nikukaribishe tu uweze kusubscribe, uweze kushirikiana pamoja nasi. Tuachie comment yenye maoni safi kabisa, nini turekebishe, nini tupunguze, nini tuongeze, ili kiweze kutusaidia. Nikuage sasa hadi wakati mwingine tena tutakapofanikiwa kuonana. Jina langu ni Ima Josh, asante sana.
Imeshapita na mambo yake yamekwisha kutoweka. Kesho hatuijui, sababu ni siri kutoka kwa Mungu. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu, ni kutengeneza mambo yetu sasa. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu, ni kutengeneza mambo yetu sasa. Jana imeshapita na mambo yake yamekwisha kutoweka. Kesho hatuijui, sababu ni siri kutoka kwa Mungu. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu, ni kutengeneza mambo yetu sasa. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu, ni kutengeneza mambo yetu sasa. Leo tena sasa ni wakati wa kupatana na Mungu. Leo tena sasa ni wakati wa kujikabidhi kwake. Tutengeneze maisha yetu leo ili turithi ufalme wa mbinguni. Tutengeneze maisha yetu leo ili turithi ufalme wa mbinguni. Leo tena sasa ni wakati wa kupatana na Mungu. Leo tena sasa ni wakati wa kujikabidhi kwake. Tutengeneze maisha yetu leo ili turithi ufalme wa mbinguni. Tutengeneze maisha yetu leo ili turithi ufalme wa mbinguni. Walio hai wanajua ya kwamba siku moja nao watakufa. Waliokufa hawajui lolote, sababu kumbukumbu zao zimefungwa. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu, ni kutengeneza mambo yetu sasa. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu, ni kutengeneza mambo yetu sasa. Walio hai wanajua ya kwamba siku moja nao watakufa. Waliokufa hawajui lolote, sababu kumbukumbu zao zimefungwa. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu, ni kutengeneza mambo yetu sasa. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu, ni kutengeneza mambo yetu sasa. Leo tena sasa ni wakati wa kupatana na Mungu. Leo tena sasa ni wakati wa kujikabidhi kwake. Tutengeneze maisha yetu leo ili turithi ufalme wa mbinguni. Tutengeneze maisha yetu leo ili turithi ufalme wa mbinguni. Leo tena sasa ni wakati wa kupatana na Mungu. Leo tena sasa ni wakati wa kujikabidhi kwake. Tutengeneze maisha yetu leo ili turithi ufalme wa mbinguni. Tutengeneze maisha yetu leo ili turithi ufalme wa mbinguni. Leo tena sasa ni wakati wa kupatana na Mungu. Leo tena sasa ni wakati wa kujikabidhi kwake. Tutengeneze maisha yetu leo ili turithi ufalme wa mbinguni. Tutengeneze maisha yetu leo ili turithi ufalme wa mbinguni.
Na mambo yake yamekwisha kutoweka. Kesho hatuijui, sababu ni siri kutoka kwa Mungu. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu ni kutengeneza mambo yetu sasa. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu ni kutengeneza mambo yetu sasa. Jana imeshapita na mambo yake yamekwisha kutoweka. Kesho hatuijui, sababu ni siri kutoka kwa Mungu. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu ni kutengeneza mambo yetu sasa. Nafasi pekee tuliyo nayo ndugu ni kutengeneza mambo yetu sasa. Leo tena sasa ni wakati wa kupatana na Mungu. Leo tena sasa ni wakati wa kujikabidhi kwake. Tutengeneze maisha yetu leo